Kubali tupelekwe mahali hakuna mpango, mahali hakuna sera, mahali hakuna ajenda. Yule
Mtazamaji wangu, endapo wewe ni mfuasi wa siasa za Rais William Ruto, sera zake pamoja na mikakati yake ya siasa ambayo hutumia ili kuzua ufuasi na kura miongoni mwa Wakenya, niko na ripoti zako na kwamba ni kubaya sasa. Lakini mwanzo, hujambo, naomba nikufahamishe kuwa iwapo kwa wakati huu bado unadhania kuwa mikakati yake ya awali itamsaidia kupenya katika uchaguzi wa 2027 na kuzua mamilioni ya kura kutoka maeneo ya Mlima Kenya, basi ni vyema nikuhakikishia haitawezekana. Na kuomba sekunde yako moja ili uweze kusubscribe na kulike video hii, kisha nikueleze ni kwa nini niseme hivi.
Nĩndamerĩte. Nĩndamerĩte. Ndamerĩte mũciguse.
Tukirejelea ripoti zetu za leo, kama ilivyodhihirika kwenye kipande cha video ambayo nimekuchezeshea, ni kuwa nilikuonya usiguze mlima lakini hukusikia, sasa umekuripukia na bado itazidi. Hii ni muhtasari wa maneno wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi GACHAGUA hapo jana katika ibada ya kanisa moja kaunti ya Murang'a. Maneno alikuwa akielekeza kwa bosi wake wa zamani Rais Ruto. Aidha, kwa kejeli alimhakikishia kuwa masaibu kutoka eneo la mlima yatazidi kumfuata ili mradi aliguza mlima. GACHAGUA akiongea na washirika alituhumu Ruto kwa siasa zake za uongo na usaliti ambazo kamwe wenyeji wa mlima huwa hawavumilii. Na Ruto atazidi kupokea pigamizi pindi tu yeye na vibaraka wake wanapotembelea eneo hili. GACHAGUA, kama thibitisho ya maneno yake, alikumbusha Ruto jinsi waombolezaji wa Murang'a walivyomnyamazisha mwakilishi wa naibu wake Kindiki, na mwishowe kukabidhi hotuba ya Rais Ruto kwa familia hiyo pasipo na kuisoma. Mitandaoni ya kijamii hawakuachwa nyuma kwenye komenti zao kuhusiana na suala mzima. Mmoja hapa akichapisha kuwa Rigathi GACHAGUA atahakikisha kuwa uadui kati ya William Ruto na wenyeji wa mlima umeshamiri. Hivyo basi yeyote atajaribu kufanyia Ruto kampeni kwenye eneo hii, kwa hakika yeye pamoja na Ruto watafeli. Ni dhihirisho kuwa GACHAGUA atatumia ufuasi wake ili kupiga kura dhidi ya Ruto ifikiapo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Weda mkakati wa Ruto wa kutumia Biblia kuwadanganya Wakenya ifikiapo mwaka wa 2027 hautafaulu. Nijuze maoni yako, kisha kumbuka kusubscribe na kulike video hii.